Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Tazama. Ninaposema tazama, simaanishi hapa kuna video ya tukio hilo. Na kuomba mwana mizozo, jiunge na grupu la WhatsApp la mizozo. Namba yake hii hapa. Tuma ujumbe kwenye namba hii ili tukuunge kwenye grupu la mizozo. Video zote za matukio zinawekwa kwenye grupu hilo. Narudia, ni video za matukio. Ninaposema tazama, simaanishi kwamba nitaweka video mara kwa mara kwenye grupu hilo. Mambo ni mengi ya kufanya. Kama kuna video inayohusu tukio ninalolielezea, basi video hiyo ninairusha kwenye kundi hilo. Jiunge tafadhali. Naam, tuko nchini Yemeni, tuko nchini Israel. Yemeni imeishambulia Israel. Tumezoea Yemeni kuishambulia Israel. Tumezoea Yemeni kushambulia meli za Israeli, Yemeni kushambulia meli za Marekani, Uingereza na nyinginezo zozote zile zenye uhusiano na Israeli. Lakini safari hii Yemeni imeshambulia katika ardhi ya Israel. Kombora limerushwa kutoka mji mkuu wa Yemeni Sanaa likatua nchini Israel. Nilipopata taarifa hizo nikashtuka, nikajua sasa hii ni habari nyingine. Nikaanza kuchimba nijue undani, ndipo nilipoambiwa kwamba wanajeshi wa Yemeni wamezindua kombora jipya la balistiki liitwalo Palestina. Nikaamua nifuatilie taarifa hiyo, nikaambiwa kwamba wanajeshi wa Yemen wamefanya shambulizi la kombora dhidi ya mji wa Umm al-Rashrash katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu, yaani Israeli, kwa kutumia kombora jipya la balistiki liitwalo Palestina. Nikaambiwa kwamba hilo ni kombora jipya. Kombora hilo limetengenezwa na Wayemeni wenyewe. Nikajua kwamba ndo yale yale. Nikajua kwamba ndo habari zile zile kama tulivyoambiwa kwamba Yemeni wametengeneza kombora la hypersonic, na leo tunaambiwa kwamba Yemeni wametengeneza kombora la Palestina. Nikajua huyu kama sio Mwirani basi ni Mrusi, yawezekana pia Mkorea, kwa sababu wote wanaisaidia Yemeni. Lakini hiyo mimi nikaiweka kwenye kapu, nikafuatilia taarifa niliyoambiwa kwamba Yemeni imeishambulia Israel. Ni Pars Leo, Pars Leo News Agency wakanambia kwamba vikosi vya Yemeni vimetumia kombora jipya la balistiki dhidi ya Israel. Taarifa ikaanza kwa kusema kwamba vikosi vya wanajeshi vya Yemeni vimetangaza kutumia kombora jipya la ballistic dhidi ya shabaha ya eneo la kijeshi la utawala haramu wa Israeli katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu katika operesheni mpya ya kuiunga mkono Palestina. Huyu mwamba anaitwa Brigadier Jenerali Yahya Saree. Tumemzoea sasa hivi, tunamjua vizuri. Msemaji wa vikosi vya Yemeni, Brigadier Jenerali Yahya Saree alitoa tangazo hilo siku ya Jumatatu akisema kwamba kombora hilo jipya la ballistic lililotumiwa limepewa jina la Palestina na limevurumishwa katika ngome ya kijeshi ya Israeli katika mji wa Umm al-Rashrash ambao pia unajulikana kama Eilat. Eilat ndo kuna bandari pekee nchini Israel, ni bandari ya Eilat. Jenerali Yahya Saree amesema Kombora hilo limetumika kwa mara ya kwanza, na ameongeza kuwa operesheni hiyo ilitekelezwa kwa mafanikio. Vikosi vya Yemeni vimetekeleza operesheni nyingi za kuunga mkono Palestina tangu Oktoba mwaka jana, wakati utawala wa Israeli ulipoanzisha vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya ukanda wa Gaza. Zaidi ya Wapalestina 36,470, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, wameuawa katika vita hiyo. Mbali na kulenga ngome za jeshi la Israeli ndani ya ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na utawala huo, wanajeshi wa Yemen wamekuwa wakilenga meli za Israeli au zile zinazoelekea kwenye bandari za utawala huo wa Israeli. Jenerali Yahya Saree amesisitiza kuwa vikosi vya wanajeshi wa Yemeni vitaendelea na operesheni za kijeshi kwa ajili ya kuwasaidia watu wa Gaza na kwamba mshikamano wa Yemeni na watu madhulumu wa Palestina hauna ukomo. Operesheni hiyo itadumu kwa muda mrefu kama utawala wa Israeli utaendelea na vita na mzingiro ambao umekuwa ukitekeleza kwa wakati mmoja dhidi ya ukanda wa Gaza. Yahya Saree alimaliza kutoa taarifa yake. Ndipo bwana Mizozo nilipoanza kutafakari. Ni kombora jipya la balistiki la Palestina. Mashambulizi ya Marekani nchini Yemen yanasaidia nini? Kila Marekani ikishambulia Yemeni, Yemeni inakuja na silaha mpya. Safari hii ni kombora la Palestina. Eti Yemeni wametengeneza kombora linaloitwa Palestina. Inafikirisha sana. Lakini ndo dunia ilivyo. Niliwahi kusema hapo mwanzo kwamba Marekani katika Bahari Nyekundu itapigwa na watu wasiojulikana. Marekani inapigwa na watu wasiojulikana. Ile meli ya Kimarekani iliyoshambuliwa, hii Israeli inayoshambuliwa moja kwa moja, sio kwamba ni jeshi la Yemeni ndio linasimama na kusimamia kila kitu. Hapana, yaani ni kama tunavyoongelea vita ya Ukraini na Urusi. Ukraini inapambana na Urusi. Kwenye picha tunaonyeshwa ni Ukraini inayopigana na Urusi, lakini ukichana hiyo picha ukaangalia ndani unakuta kwamba ndani ya Ukraini kuna Marekani, ndani ya Ukraini kuna Ujerumani, ndani ya Ukraini kuna Ufaransa, ndani ya Ukraini kuna mataifa zaidi ya 30 yanayoisaidia Ukraini kupambana na Urusi. Na ndicho kinachoendelea nchini Yemen. Siku moja nilienda mpaka Korea Kaskazini, nikakutana Bwana Kim. Bwana Kim alikuwa anatoa taarifa, anasema kwamba tunajivunia sana kuwasaidia watu wa Yemeni, tunajivunia sana kuwasaidia Hizbullah, tunajivunia sana kuchimba mahandaki katika ukanda wa Gaza, mahandaki yanayotumiwa na Hamas. Tunajivunia sana kuchimba mahandaki nchini Lebanon, mahandaki yanayotumiwa na Hizbullah. Na wakasema kwamba sisi Korea Kaskazini tutaendelea kuwasaidia wa Palestina, tutaendelea kuisaidia Yemeni, tutaendelea kuisaidia Hizbullah. Nikakuna kichwa. Wakati bado nakuna kichwa, nikaletewa taarifa kutoka nchini Urusi. Ni kiongozi wa jeshi la Yemeni Maliki Al-Houthi anasema kwamba ushirikiano uliopo kati ya jeshi la Yemeni na Urusi hauna mfano. Akasema ushirikiano huo utaizamisha Marekani na washirika wake katika matope ya Bahari Nyekundu.
Wakasema kwamba sio kwamba tunashirikiana na Urusi tu, tunashirikiana pia na China. Wakati huo huo inafahamika wazi kwamba jeshi la Yemeni linashirikiana na Irani. Kwa maana hapa katika picha pia tunaonyeshwa kwamba jeshi la Yemeni linaipiga Israeli, jeshi la Yemeni linapiga meli za Kimarekani, jeshi la Yemeni limeweka mzingiro katika maji ya kimataifa. Lakini tukichana hiyo picha ndani, tutamkuta Irani, tutamkuta Korea Kaskazini, tutamkuta Mrusi na pia kuna Mchina. Nina wasiwasi watakuwepo watu wengine pia, sunawajua, lakini watu wanaoitwa mjahidina. Mjahidina anatoka nchi yeyote ile. Hao ndo wale watu underground, hatuwezi kuwataja. Hali itakuwa mbaya sana katika maji ya kimataifa. Hali itakuwa tete sana kwa upande wa Israeli. Hali itakuwa mbaya mno kwa Marekani, mpaka ile meli ya Kimarekani, ile meli kubwa inayobeba ndege. Na kuambia mwanamizozo, tuko pamoja hapa. Hiyo meli kama isipokimbia kutoka katika Bahari Nyekundu, hiyo meli itaangamizwa.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.